Ambao wamelemewa na mizigo, Yesu awaita leo wapate pumziko ule wa kweli, kwa kuwa ametuahidi hayo. Watakaokuja watapumzishwa, hawataona shida tena. Kiongozi wetu yeye habadiliki, njoni twende
Msikilizaji, karibu sana kwenye show ya siku ya leo. Good morning msikilizaji.
ambao mizigo, Yesu
Mwalimu Lili, karibu sana.
Hey.
awaita leo wapate pumziko ule wa kweli, kwa kuwa ametuahidi hayo.
Nataka ujaze, jaza, jaza, jaza. Twende. Ule wa kweli na kuwa ametuahidi hayo watakao kuja.
Watakaokuja watapumzishwa, hawataona shida tena.
Twende. Shida tena.
Kiongozi wetu yeye habadiliki, njoni twende kwa upesi.
Nangoja chorus.
Haya, tungoje pale kwenye kibwagizo sasa, twende.
Tukufu juu mbinguni na mamlaka alopewa kule juu, ili atukomboe toka dhambini, sisi tulomuasi Mungu wetu.
Juu mbinguni na mamlaka kule juu, ili atuongoe toka dhambini sisi tulomuasi Mungu wetu. Na sasa
Tumewekwa huru kwa neema zake,
yani, msikilizaji, karibu sana kwenye show ya siku ya leo. Good morning, habari ya asubuhi.
sisi tumekuwa washindi, Jubilee twangojea. Aliacha utukufu
Yani karibu sana kwenye show, kipindi cha Mwangaza, kipindi cha siku ya leo msikilizaji, karibu sana.
ili atukomboe
Yani leo tuweze kupata leo kuweza kujaza mziki hapa hewani msikilizaji.
wetu.
Ningependa kuweza kumwalika Mwalimu Lili aweze kutuombea, alafu tuweze kuanza kipindi chetu rasmi. Alafu nitakuwa napokea tu simu ngapi msikilizaji? Simu huenda 5 hivi msikilizaji, alafu itakuwa inapata kuweza kuwa tayari pale kuweza kuanza kipindi chetu cha Mwangaza, kipindi bora zaidi. Mwalimu, si utuombee tu.
Haya, tupate kuomba.
Naam.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu. Tunakuomba ukazidi kutuongoza tangia sasa tunapoanza kipindi chetu cha leo hadi tutakapotamatisha, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Karibu sana msikilizaji, tumepata kuweza kuingia, tumepata kuweza kuanza. Wewe uko vipi?
Utukufu juu mbinguni na mamlaka alopewa kule juu, ili atukomboe toka dhambini, sisi tulomuasi Mungu wetu. Tumewekwa huru kwa neema zake, adui asipate kutumaliza. Kwa uwezo wake sisi tumekuwa washindi, Jubilee twangojea.
Tumaini la hakika litatimilika wakati Yesu akionekana.
Mungu si binadamu, hana uongo.
More, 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 more music. This is
FM 103.9, the voice of the University of Eastern Africa at Baraton.
Msikilizaji, karibu sana hapa hewani. Ningependa kuweza kuchukua simu zako chache hivi, kama itaweza kupendeza tuweze kupata kuweza kuanza kwenye style hiyo msikilizaji.
Kutana na kiwete mlangoni, akawaomba fedha wala dhahabu kama kawaida yake. Petero na Yohana wakienda hekaluni, nao wakakutana na kiwete mlangoni, akawaomba fedha wala dhahabu kama kawaida yake. Na kwa jina la Yesu simama, simama.
Msikilizaji, ningependa kuweza kuchukua simu ya kwako jamani. Good morning. Baraton FM, hello.
Hello Baraton.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana kaka Brian.
Umeamkaje siku ya leo jamani?
Nimeamka poa sana.
Alright, hiyo ni vyema kabisa. Basi wakaribisha wachache kwenye kipindi pale. Alafu tuweze kuwa tunaanza katika kipindi siku ya leo jamani.
Ni Michelle kutoka Kapisiwa.
Karibu sana Michelle wa Kapsisiwa kule.
Ningependa kukaribisha wafuatao.
Tu mbio mbio tu.
Kogangu Mary Tuwe.
Eh?
Kogangu Mary Tuwe na Aman Kandie na wanaosikiliza Baraton na wakaribisha wote.
Ehe. Asante sana, uweze kubarikiwa sana Michelle wa Kapsisiwa. Mungu akubariki.
Hello, Baraton FM.
Hello, Baraton FM. Baraton FM, hello.
Hello.
Good morning.
Jamani, asante sana, tunashukuru sana kwa wale wamepata kuweza kuingia msikilizaji. Ni kuweza kubarikiwa ndani hapa ya Baraton FM.
Kwa nguvu za Mungu. Je, sisi Wakristo tumemwomba Mungu jambo tukajibiwa tofauti? Tunapewa zaidi ya yote tuliyoomba tukiamini kwa nguvu za Mungu. Na kwa jina la Yesu simama, simama.
Baraton FM, hello.
Kaka Brian? Pia Baraton?
Tuko salama sana.
Habari ya Madam Lily?
Ako poa.
Aya, Kaka Brian.
Hey.
Acha tufikishe mashabiki wote. Alafu Kaka Brian.
Yes.
Mtoto wangu niliambiwa alizaliwa 17 March. Alafu mimi
Alizaliwa 17 March. Asante, nazidi kuweza kushukuru msikilizaji. Salia na Mwenyezi Mungu. Ningependa kuweza kuanza na item ya kwanza hapa. Tuweze kupata karibisha wageni hapa siku ya leo wakapate kuweza kutubariki na item yao moja, alafu katika nitakapopata habari za siku ya leo, mwanahabari atakapokuweza kuwa akijiunga nasi msikilizaji, itakuwa inapendeza.
Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi. Unasikiliza Baraton FM.
Yesu mwana wake Mungu, kipenzi cha watu, alifanyiwa dhihaka na Wayahudi, akauawa bila makosa, waovu waokoke. Akauawa bila makosa, waovu waokoke. Namwona Yesu akilia pale Goligota, Baba yangu uwasamehe, hawajui walitendalo. Namwona Yesu akilia pale Goligota, Baba yangu uwasamehe, hawajui walitendalo.
Baraton FM. Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi. Unasikiliza Baraton FM.
Asante kwa kusikiliza Baraton FM, mziki wako, chaguo lako.
Tuambie wengine wema wake Yesu, jinsi anavyotenda kwa waaminio. Tukimuomba tena kwa imani, hutupa mahitaji yetu yote. Mkaribie Yesu, muombe kila siku moyoni mwako kwa unyenyekevu, anasikia yote uyaombayo, ndiye rafiki wa kweli. Anasikia yote tuyaombayo, ndiye rafiki wa kweli. Inua macho yako juu utazame angani. Je, waweza kueleza ubunifu wake Mungu? Ni ya ajabu sana kazi ya mikono yake. Jua liangazalo mchana, nuru yake kuangazia ulimwengu mzima. Oh, yashangaza sana kazi ya mikono yako Bwana wa majeshi. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Mawingu mazito angani yashangaza mno. Hebu tafakari nguvu ziyaimarishazo huko, yatuliavyo huko juu na yasianguke. Uweza wake Mungu ni wa kutisha sana, yeye huamuru pepo kuyatikisa mawingu, basi mvua kutunyeshea na kuotesha mazao chakula twapata.
Nyota usiku hupamba anga kama maua, muonekano wake ulivyong'aa upendeza, ni kama
nguo iliyoshonwa kwa namna ya pekee. Mwezi nao kwa utulivu mwingi huangaza, mwanga wake Changanywa na mwanga wa nyota, oh, yapendeza sana na kuleta raha, sifa kwake aliyebuni. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu. Moyo wangu shangilia kazi zake Muumba wako, shangilia ubunifu wake wa ajabu sana. Nani aweza kueleza thamani ya viumbe vyake Mungu? Yeye mwanzo tena mwisho, Mungu wa ajabu.
Msikilizaji, hao ndio wageni nilipata kuweza kuambia ni wageni wa surprise siku ya leo, tuweze kupata kuweza kujumuika na pia kuweza kupata kuweza kubarikiwa. Msikilizaji, karibu sana katika awamu hii ya pili ya kuweza kupata kuweza kubarikiwa, tunapopiga nyimbo za kuweza kumtukuza nyimbo Mungu, nyimbo za kuweza kupata kuweza kumuinua Yesu jamani. Na leo tuko na wageni kutoka wapi sitakueleza msikilizaji. Mwalimu Lili, bado upo?
Mimi nipo, sijui kibaridi baridi kinatoka wapi, lakini ninasikia ama ninahisi nimesisimukwa.
Ume si sisi.
Sisimuliwa.
Msikilizaji jamani, huyo ndio mwalimu Lili jamani, anakuanga na utani wakati mwingine. Mziki kwa mtamu kuna wakati naomba niseme hivi.
Ehe.
Uzuri uliniambia wiki hii ni wiki naweza nikaongea chochote.
Hii wiki tu peke yake. Hii wiki peke yake ikiisha.
Exactly. Wosa ikiisha, makambi ikiisha, tarejea katika hali yetu ya kawaida.
Ni mimi na wewe.
Sawa sawa. Basi msikilizaji, leo tuko na wageni hapa hewani wanaojiita jina spesheli. Jina gani ile?
Jina sijui ni sisi wenyewe tunafaa tuliseme ama ni wao wenyewe.
Wacha tuseme alafu tukiharibu wataweza kutokosoa. Haya, jaza sasa.
Aya.
Wanaitwa?
Wanaitwa Light Bearers.
Kuna kitu umesahau jamani. We vipi bwana? Kuna kitu umesahau.
Sasa ni nini?
Kuna kitu umesahau, ongeza.
Yenye nitasahau wewe utaongeza.
Kuna kitu hapo inaanza na T hii bwana. Kuna T T T.
The. Okay.
Yaani mpaka sasa hivi vuti network bwana.
Nimeshashika.
Niambie basi.
Nimeshikanisha.
Niambie wanajiita?
Aha, we. The Light Bearers Tanzania.
Exactly. The unajua the word the napata iko na uzito kidogo anaposema the light.
Ni jina kubwa?
Haya, sasa leo naomba nikupromise hivi.
Ehe.
Ukinieleza kwa Kiswahili, leo mfuko wa lunch leo itakuwa ni kwa bili ya kwangu bwana.
Uko serious?
Nakuanga serious of course kwa Kiswahili. Na najua Kiswahili ni mdomo chako jamani.
Aha.
Sasa jaza sasa inasema.
Mimi?
Nani ya pesa mzuri jamani?
Ni pesa mzuri?
Pesa mzuri.
Haya.
Jaza.
Wabeba nuru.
Wabeba?
Nuru.
Ngoja kwanza ni confirm kwenye list yangu pale kama ni ukweli. Tuseme umejaribu.
Nimejaribu kidogo.
Tuseme umejaribu lakini bado kidogo tu.
Hiyo ingine utamalizia.
Kidogo tu.
Hiyo ingine utamalizia tu.
Tunapata kuweza kuwakaribisha. Basi tungependa kumkaribisha kiongozi wao aweze kujitambua rasmi, alafu itakuwa vizuri sana kuweza kupata kuwatambua kama itakuwa ni vyema kuweza kuwajua vizuri sasa. Basi kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Basi kwa jina waitwa nani?
Labda nianze hivi kwamba ninaongea kwa niaba ya kiongozi wetu ambaye hakuweza kufika hapa studio hizi.
Okay. Okay.
Anaitwa ndugu Waziri Barnabas. Huyo ndio mkurugenzi wa The Light Bearers, Waziri Barnabas.
Ndugu, umesikia hiyo mwalimu Lili? Anaitwa ndugu.
Waziri.
Waziri Barnabas.
Ni jina la kikamili ama ni utani tu?
Ni jina kabisa kamili.
Jina Waziri ni kamilifu.
Waziri kabisa.
Come to Kenya.
Hey.
Majina mengine hatuwezi pata.
Ajua Kenya kuna jina kama Brian, jina la yani international. Lakini hapo unasikia wanasema we bwana, tusiende huko, tusiende huko.
Hiyo yao ni global.
Unajua Monday itafika, tutakutana Monday.
Sawa.
Na wataenda watakutetea. Nitakuwa tu ni mimi. Basi karibu sana kiongozi.
Ni Waziri Barnabas, lakini mimi ni mwalimu wa The Light Bearers.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo namwakilisha kwa sababu hakuweza kufika, na tuko na timu nzima ya waimbaji ambao wanaitwa The Light Bearers Tanzania.
Mhm. The Light Bearers Tanzania.
Tanzania, yeah.
Aha.
Tunatokea kanisa la chuo kikuu au University of Dar es Salaam. Kuna kanisa pale ambao linalea kundi hili la The Light Bearers Tanzania.
Wow, wow, wow. Tunashukuru sisi hapa leo tumepata kuweza kumsikiliza. Leo tulikuwa tunakupigia surprise kidogo, manake leo tumejaliwa kupata wageni kutoka maeneo ya Tanzania. Huwa tunacheza item zenyu sana sana. Kwanza kuna moja hapa nikipea tu wasikilizaji nafasi wapate kuweza kuiimba kidogo kwa simu. Kuna moja wanaitambua vizuri vizuri.
Sana.
Unaijua wewe?
Naifahamu.
Gani hiyo?
Si watatupigia wao wenyewe.
Si leo ujaribu leo tuassume leo hata hawapo.
Tu assume.
Leo hawapo alafu tuweze ku
Ni baadaye, si saa hii.
Nilijua wewe kila kitu leo unatoroka leo. But hakuna shida.
Leo
Basi mwalimu, tuambie kwaya hii ya wana The Light Bearers Tanzania, wana TZ, ilianza lini?
Okay, before that naitwa Fred Kiria ambaye ndio mwalimu.
Okay. Fred Kiria.
Fred Kiria ndio mwalimu.
Okay, karibu sana hewani.
Yeah. Tulianza mwaka 2012, 2013, katikati hapo ndio tulianza huduma hii ya The Light Bearers.
Ehe. Sawa, sawa. Sasa wana Light Bearers wale ambao hawakukula karo ya hesabu ni miaka mingapi hiyo? Watanzania hawajui maneno namna gani? Miaka? Oh, wako na miaka 12 ya uimbaji.
Yes.
Wow, sio.
Huu ni mwaka wa 13 sasa.
All right, all right.
Yes.
Hii ni ya maana sana. Tunashukuru basi. Tuambie at least kinagaubaga kuhusu wana The Light Bearers.
The Light Bearers ni vijana ambao tulivyoanza huduma hii tulitamani tutumie vijana.
Mhm. Mhm. Oho.
Na wote kama mnavyoangalia wote hawa ni vijana.
Wote ni vijana.
Yeah, kwa sababu Biblia
Wasikilizaji, ngoja kwanza nijaze hii sasa. Wasikilizaji, kama uko pale nje, tafadhali tafuta mjazo pale kwenye simu. Ingia pale katika mtandao wetu wa kijamii. Na kama kuna so and so atakupendeza. Jamani, kazi yangu ni kuweza kufanya mambo yangu hapa hewani msikilizaji, unapata kuweza kunielewa mimi kaka Brian M. Kazi yangu ni kuweza kupata kuweza kufanya usawa. Ingia pale katika mjazo, hata kama uko pale shambani jamani, wacha jembe, sasa si wakati wa kulima. Ingia pale katika mtandao, weka mjazo wa kutosha pale kwenye simu. Ingia katika channel yetu ya UEAB Baraton FM, tuko live on Mwangaza Show. Utaweza kuona Watanzania kwa macho siku ya leo msikilizaji. Umekuwa ukiwaona
kwenye televisheni.
kwa televisheni pale kwenye simu. Jamani, na kama unaweza kufika maeneo ya Baraton FM hapa ndani ya chuo kitu cha Afrika Mashariki, hapa ndani ya redio msikilizaji, utapata kuwaona. Mimi leo nawatazama kwa macho yangu ya wazi. Msikilizaji, wakati ndio huu. Na pia pale katika comment section msikilizaji, zipate kuweza kuingia kama zote. Uzijaze pale na itakuwa inapendeza. Mwalimu, ulikuwa unasema jambo.
kwamba ni kundi la vijana kama unavyowaona.
Ehe.
Tulitamani kwamba tuwajibike kama Biblia inavyosema kwamba anawaandikia Paul, anawaandikia vijana kwamba nyinyi mna nguvu.
Yes.
Ndio tukatumia kigezo cha vijana kwa sababu wana nguvu, ili tuweze kuungana pamoja kufanya kazi ya Bwana.
Ehe. Ehe.
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefanya hiyo kazi na vijana hawa na tumeona mkono wa Bwana.
Wow, wow, tunashukuru sana. Basi mwalimu Lili, wewe mwalimu unaimba sauti ngapi kwanza?
Sina sauti maalum ninayoimba, lakini huwa napenda kuimba sauti ya tatu.
Ehe. Sauti ya tatu.
Yeah.
Ile ya wapiga kelele ile.
Wapiga kelele hiyo hiyo.
Huku Kenya tunasemanga sauti ya tatu mara nyingi ni sauti kama ya mbuzi. Lazima kuna wakienda kumalizia pale mwisho mwisho lazima kuna kitu ataongeza.
Yeah. Na huwa nawasikia wenzangu, nawasikia.
Ehe.
Ninawapongeza sana.
Basi si ujaze kidogo tuweze kusikia kama unaweza. Unajua hii mambo ni kujaribu tu.
Sema hivyo vipi?
Sema mimi hiyo sasa karama hiyo sina. Kuna wenzangu ambao wana karama hiyo.
Wow, I was not expecting that mwalimu bwana. Hey.
Hizo ni karama za wachache ambao wanajua namna ya kuweka hiyo vizuri.
Ehe.
Ila mimi huwa nawasikiliza na kuencourage kwamba jamani, endeleeni, Bwana awabariki sana.
Ehe. Wow, msikilizaji karibu sana, inaitwa Baraton FM.
Yeah.
Tumekwisha kuweza kuanza hapa ndani ya mitabendi yetu ya kuweza kupata kuweza kusikia wana The Light Bearers. Yaani ukipenda kwa lugha rahisi msikilizaji, wanaitwa wabeba nuru.
Correct.
Yani wabeba nuru katika Kiswahili chetu cha Kenya hapa. Msikilizaji, wakati mwingine mimi hupenda, mimi nakuanga mwenye Kiswahili. Lakini sasa leo mimi sijasema hivyo, ni wewe umesema.
Leo tumepigwa chenga leo.
Mimi leo nasema leo kuna wenyewe sasa.
Leo kina wenyewe leo.
Leo kina wenyewe. Sasa leo msikilizaji, leo mimi napenda kuzungumza Kiingereza wakati mwingine. Sasa leo mwalimu atakuwa kijaza kwa Kiswahili. Mimi nikizungumza Kiingereza, wewe ni Kiswahili. Tunaelewana?
Chanjo.
Sawa, sawa. Basi tungependa kuweza kujua basi mwalimu wetu, nyinyi mko wangapi katika idadi yenu?
Kwa sasa tuko waimbaji 40
1 2 3 4 mpaka 40.
mpaka 40.
Na wote wanakuja kwenye mazoezi.
Wote wanakuja kwenye mazoezi, kasoro wachache ambao labda wanaweza labda wamepata changamoto tu fulani,
Wangapi? Niambie wangapi hivi?
kama watatu wanne hivi, lakini in most cases at least wote wanakuwepo.
Ehe. Wow.
Ndio.
Wow, tunashukuru sana msikilizaji ni kuweza kubarikiwa hapa ndani ya mitabendi ya 103. Tuko na mtu anajiita Chantel Shil anasema Nico Locked kaka Brian M na mwalimu Lily be blessed. Happy preparation day for the Sabbath. Salamia hao wanakwaya wabarikiwe sana.
Amina.
Msikilizaji, umekwisha kusikia Watanzania. Hey. Mtanielewa leo nitakuwa nawaingilia kidogo tukipata kuweza kusonga mbele. Wao wakiambiwa wabarikiwe wanasema amen.
Yeah.
Na wewe msikilizaji, wewe nikikwambia atabarikiwa, jamani jamani wewe. Mwalimu Lily barikiwa.
Amina.
Leo
Mimi nishakubali baraka.
Tuko na Bethel Kurgat anasema following live greetings to everyone and the guest choir the Light Bearers Tanzania. Wow.
Amen.
Hata mimi leo hata mimi ndaanza kwa yangu ya Kitanzania.
Keidha.
Haya, nipatie ujumbe wako katika sehemu ya pili kule.
Aya, kuna Kid Kipkoech anasema following live from Eldoret areas.
Maeneo ya city kule. Sante. Pia tuko na Haman Kandie, huyu ni fani wetu anasema pamoja. Nani mwingine hapa?
Helen Jepto anasema pamoja.
Tuko anasema vipi? Tuko na Mwalimu Jackson watching live from Mogon Baraton. Tubarikiwe waimbaji kutoka Tanzania. Leo wanamwangaza leo, tuliwaambia leo ni surprise leo. At least jaza simu yako leo hata na status ya Tanzania jamani. Yako ni ya Kenya kila siku. Leo ni Tanzania tu leo na itakuwa inapata kuweza kupendeza. Basi mwalimu, ningependa tu niweze wimbo huu wa tuko na mtu hapa ambaye anaitwa kama sijakosea, Dada Lightness yuko hapa, yuko nasi? Lightness.
Lightness akuja.
Jamani, tulikuwa nataka aimbe hii item inaitwa Hallelujah jamani. Ai, niliangalia pale katika mtandao alikuwa anaipiga sawa sawa. Halafu niulize nyinyi wa Tanzania, mnajua kujaza kweli? Nyinyi wa Tanzania mnajua kukanyaga?
Kia.
Mwalimu Lili,
Niwaelezee kwa kifupi.
unajua iweke kwa Kiswahili ni kama mimi wahanishiki. Jaza sasa tuweze kusikia.
Aya. Unajua kuna ule wakati ambao tunahisi kwamba wimbo umekuingia kwa roho. Sana sana kama nyimbo za Wakenya Kama kuna hizi kwaya zetu Heavenly Echoes.
Kama gani? Wape moja moja tu. Tuguze moja cha tuone kama wataweza kuelewa hii maneno.
Aya.
Unajua sisi ni watu mwalimu napenda gani hiyo ya Heavenly Echoes?
Aha, moja tu, weka tu moja.
Gani hiyo? Gani hiyo?
Ta.
Ta bado. Cha tuweke kitalu hapa.
Ta bado. Kakitalu.
Cha tuone kama wanaweza. Jamani, tutakuwa tunamulika hapa hewani na tuweze kuona kama watu hawa wanaelewa hii maneno.
Ehe.
Watoto wake. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, akatia wema kinywani mwangu, mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya.
Msikilizaji, nakwambia imekuwa tamu.
Imekuwa tamu zaidi. Sikuwa na expect hivi by the way.
Wa. Unajua mimi nilikuwa na expect Watanzania waseme Bwana Yesu asifiwe. Amina. Najua wao mara nyingi ukiangalia kwa mtandao.
Wanakuanga tu wametulia tu.
Alafu mwalimu sijakuguzia moja.
Wametulia.
Tuko na hawa wanajiita wanasalasala. Wakujazie Sanbalati. Wewe nakwambia mimi hata sioni kama naweza nikala chakula cha mchana. Unajua
Ushashiba already.
wacha nikuguzie. Unajua unasemanga mimi nakuanga mbaya. Nakugusia tu kidogo siku ya leo msikilizaji.
Kidogo tu.
Tukiwa nazidi kuweza kujumuika hapa nawe msikilizaji katika siku ya leo, pata kuweza kubarikiwa. Hawa wanajiita wageni wetu wa siku za leo, wanajiita wana Light Bearers kutoka maeneo kule ya Tanzania kule. Ndipo nakwambia ukapate kuweza kubarikiwa nasi. Ingia pale kwenye mtandao jamani, watu wangu, comment zipate kuweza kuanguka kama zote zije kwa wingi. Sasa mwalimu, kuna hii hao, kuna hii nataka usikie.
Ziflow.
Nataka mimi sio wale, nataka wewe usikie tu wewe.
Huwezi kumzuia Nehemia asijenge ukuta. Huwezi, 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 kamwe huwezi kumzuia Bwana. Sanbalati na wenzake walipanga njama kuzuia kazi, lakini kusudi la Mungu lilibaki pale pale, kujenga ukuta. Huwezi kumzuia Nehemia asijenge ukuta.
Sasa mwalimu, ndio hiyo sasa. Hiyo nisipoingia kwenye show kabla sijaiguza ni kama sijakuwa nimefanya kazi ya kwangu.
Kabisa.
Nakwambia hii item ni safi.
Safi.
Tunashukuru sana kupata waimbaji kutoka kule maeneo ya Tanzania wanapotubariki na pia na miziki mbalimbali ya kuweza kupata kutupatia sifa na pia kuweza kumtukuza Mungu. Basi mwalimu, nyinyi ni kwaya, huenda kama sijafanya research yangu vizuri, ni nyinyi ni namba huenda ni ngapi? 5. Wale ambao mna basi, ni kweli? Kutoka maeneo ya kule, ni Tanzania kule tu.
Ambao wana basi.
Kwaya
Kwaya ambao aya basi kwa Kiswahili.
za Kiadventista. Ni basi tu.
Ni basi tu. Oh, ni basi kwa Kiswahili.
Okay.
Oh, haya sasa nieleze. Wako na ile gari mrefu ilikuwa inakaa kala ingine fani fani hivi. Hiyo sana inaitwa basi kulingana na mimi.
Oh yeah.
Nilikuwa naangalia hapa katika mtandao, wao ndio kwaya ambao wamepata kuweza kufaulu, angalau wako nayo.
Na si basi tu.
Na
Ile ni basi basi. Unajua kuna hizi basi zetu huku tu tumezoea. Ile ni basi.
Ni kama ngoja, uliingia ndani?
Niliona tu.
Uliona?
Mm-hmm.
Sasa tunaomba tukipata muda kama hawajarudi kule maeneo ya kule kwao.
Mm. Tupigwe tukapicha tu hapo.
Sawa basi mwalimu, tungependa lina cost, nilikuwa nasikia kwa mtandao wenyu mnasema inapata kuweza kugharimu milioni 400.
Yes.
Za Tanzania.
Milioni 400 ya Tanzania.
Milioni 400 ya Tanzania au na zaidi kidogo.
Oh.
Unajua wewe, najua unakuanga nyuma kidogo. Milioni 400.
Mm.
Ati 1 2 3 4 mpaka 400.
Mm.
Hiyo mimi nikipata, hey.
Ya Tanzania ama ya Kenya?
Mpango mlipata kuweza kuhamasishana namna gani mpaka mkaweza kupata kuwa na hili changizo ya kuweza kutafuta gari la basi?
Yeah, ni kama unavyojua kupata usafiri ni kitu muhimu sana hasa katika huduma hii.
No.
Yes.
Vyanzo vya kupata hizi pesa tumesaidiwa sana na wale marafiki zetu ambao ni wapenzi wa Light Bearers nchini Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Kwa hivyo wale ambao waliweza kutusaidia wametuchangia sana.
Naam.
Yeah, na sisi tuna resources zetu ndogo, na kwa neema Yesu tukaona kwamba Mungu ametutendea huu muujiza na tumeweza kupata hizo pesa kununua basi. Ile basi ni mpya kabisa, brand new.
Hey. Alafu iko na majina. Mwalimu ulisoma ile jina ya hiyo kampuni. Nakwambia iko na jina lingine nilijaribu kusoma mpaka kuandika chini sikuwa naelewa. Ni jina la ambayo huenda mimi sikuwa nalitambua.
Mhm.
Lakini ni alafu ina rangi nzuri ile basi.
Mm.
Sasa si najua watu wa Mungu mnakuanga si mko tu wakarimu mtuachie hiyo. Alafu
Tuwape ile Scania yetu rudi nayo.
hata sisi Baraton tuko na basi na si moja.
Yeah, tumeziona.
Tunaweza kuwapatia ama
Tumeziona basi za Baraton, tumeziona.
mwalimu,
Mm.
Yeah.
tunaweza tukaunganisha zetu zote za Baraton alafu tuwapatie tubaki na ile yao moja tu.
Hiyo yao ni basi.
Wow.
Sisi tuko na mfano tu.
Mfano
Mm.
Mwalimu.
uzuri mimi sijasikia hiyo.
Hujasikia?
Na ukikutwa na shule mimi ndasema sikukuwa hapa.
Unajua hiyo ni nini sasa tunawapea inaitwa nini? Force. Watu nunulie ingine kubwa kubwa zaidi.
Lakini by the time watakuwa na nunua utakuwa umefuzu. Pole sana.
Oh. Too bad.
Karibu sana. Basi mwalimu, ningependa kuweza kuzungumza nawe hasa moja kwa moja kuhusiana na uimbaji wa Tanzania na Kenya.
Yeah.
Mbona ni tofauti?
Yeah.
Sisi wa Kenya bwana tunajua kama ni kuweza kucheza kinanda hatuwezi tukakosa pale kick kwenye instrumental zetu.
Ndio. Yeah.
But nyinyi zenyu zimetulia, mbona tofauti?
Yeah, unajua Mungu ametupa vipawa hivi kwa upana mkubwa sana.
Yes.
Na kila mtu amembariki kwa karama mbalimbali. Tungekuwa na mfumo mmoja, wote tunaimba mfumo mmoja, sijui dunia ingekuwaje. Kwa mfano dunia ina wanawake tu, hamna wanaume. Kwa hivyo Mungu akaona kwamba we needed a diverse kind of uimbaji wa Kenya ni mzuri sana. Sisi unatufurahisha sana.
Oh, rudia hiyo sasa, rudia hiyo.
Na hao vijana
Msikilizaji wamesema, hawa ni wenyewe wamesema, sio kaka Brian M mwenye utani mwingi. Wamesema uimbaji wetu ni mzuri. Mwalimu rejelea tena ili wajue si maneno yangu.
yes, umepigwa wimbo gani hapo? Ulikuwa wimbo gani ule?
Kitalu.
Kitalu.
Unaona? Wanazifahamu kwa sababu tunafuatilia kila
But nilisikia alafu nikasikia mwalimu sauti ya wale wakiimba vizuri. Si tuwape nafasi waimbe kwenye midomo.
nimekuambia kwamba wapo.
Si hawa ni Watanzania na kuimba wanaweza, wanajua.
Yeah.
Kuna song moja tutawapea waimbe full.
Sawa.
Mm.
O saizi tujaribu, mimi hiyo ni kazi yangu. Haya. Haya, mwelekezi twende kazi. Wow, vizuri.
Yeah.
Basi mwalimu, mbona tofauti?
So tofauti zetu ndio tukaona kwamba okay, ni vizuri kwa mfano Tanzania sisi tuna uimbaji mpana sana na sisi tuna all sorts of approach katika muziki. Kuna wanaopenda kuimba ule muziki wa kusoma notes, kuna wanaopenda kuimba ule muziki ambao ni very cool, kuna wanaopenda huo kama salasala. So tukaona kwamba yote hii muziki ni vizuri kabisa katika kazi ya Bwana, kwa sababu tunaowahudumia kuna kila watu wa kila aina, kila watu wa kila aina.
Wow.
So Light Bearers sisi tunaimba tofauti kidogo, cool kidogo, na tuna audience fulani ambayo huwa tuna address na watu wote wanabarikiwa.
Kabisa.
Mimi nadhani kwamba yote iko sawa. Watanzania wanaimba muziki fulani, ukija Tanzania utakuta style zote hizo. Like ukija Kenya unakuta kuna huo na wengine wanaimba vingine tofauti kidogo, which is okay.
No.
Mimi nadhani kwamba yote haya ni maua katika kazi ya Bwana, ili kazi ya Bwana iende mbele.
Wow. Kweli kabisa.
Yeah.
Kama hii song, wimbo huu wa Sifa,
Ya Sifa kwa Bwana.
nani mtunzi wa wimbo huo?
Mtunzi wa huo wimbo anaitwa Sozi Joram.
Yupo hapa?
Anatokea nchini Uganda.
Oh.
Ehe. Sozi Joram. Yeah. Alitungia huo wimbo miaka michache imepita.
Lakini wimbo huo inaguza dunia bwana.
Yeah.
Watu kiicheza hapa bwana, unasikia bwana kaka Brian M, hata usiguze hiyo wimbo bwana. Wanasema jamani, wacha tu ifike mpaka mwisho. Unajua sisi watangazaji lazima ukisikia imekuguza kidogo kidogo, kama hii kiniguza tu hii. Kama hii wacha iniguze kidogo.
Ni kusudi la Mungu lilibaki pale pale kujenga ukuta.
Ikiimba vile lazima niimbe kidogo katikati.
Acha utukufu wa Bwana uonekane Yerusalemu.
Utukufu wa Bwana.
Angalia usiwe ni kikwazo kutaka kuzuia kusudi la Mungu.
Sasa mwalimu, najua nisipoguza kidogo ndani ndahisi ni kama sijafanya kazi ya kwangu.
Ni kweli. Kweli kabisa. Na nakuona kabisa.
Sasa unaniona?
Kabisa.
Asante kwa kunitazama. Sasa hii wimbo ya Nipe Sifa hii, huenda mwalimu angekuwa hapa angetueleza nini kilimfanya mpaka akaweza kuandika wimbo huu ambao unakata cross katika ulimwengu.
Yeah. Yeah.
Inakuja kwa watu wazima na pia hata kwa watu wale wachanga, na hasa zaidi kwa watu wanaoitwa vikanyagi na ma-Gen Z.
Ndio. Yes.
Yani wimbo hii inaguza.
Yeah.
Mwalimu, kuna historia kuhusiana na wimbo. Nini kiliguzia mwalimu kuweza kuandika wimbo? Kama aliwahi waeleza.
I wish angekuwepo, labda angetuambia, maana hata sisi wenyewe tunaoimba tunashangaa. Lakini nadhani lyrics zake, yale maneno yale, anaongelea sifa alikomtoa na mpaka sasa namna alivyo.
Yes.
Na unapo relate, kila mwanadamu anapo relate hiyo historia ya maisha yake, anaona kama Mungu ametendea makubwa sana. Ndio maana anasema pokea sifa, pokea sifa, we Mungu upokee hiyo sifa, maana historia yangu na namna nilivyo kwa kweli ni kwa neema ya Bwana tu.
Wow, hii item inaguza ulimwengu.
Yeah.
Ina miaka kadhaa tangu ilipoimba mpaka wakati huu, kweli tunapata kuweza kujivunia item hii msikilizaji. Tangu wakati huo mpaka sasa. Mwalimu Lili, hii item ina watazamaji milioni 10 katika mtandao kule wa YouTube pale.
Wa YouTube.
Halafu ina miaka 9 katika YouTube wimbo huu. Lakini hadi sasa leo hii bado ipo. Wacha watuguzie kidogo msikilizaji, alafu ndio ujue kweli leo tuko na wana Light Bearers hapa maeneo ya Baraton FM, na hata itakuwa ni sifa. Tunashukuru sana sisi kama Baraton FM leo kuwapata leo siku ya leo. Wacha waweze kutubariki na item inaitwa Pokea Sifa, na itakuwa inakufikia katika kumbe mwalimu naona uko hapa.
Nipo.
Sauti yangu yaimba sifa zako Bwana, kinywa changu chatangaza wema wako Bwana. Katika siku zangu za kuishi nimeshuhudia mambo mengi sana, mambo makuu sana ulionitendea, mambo makuu sana, siwezi kueleza.
Baraton FM.
Mkono wako ulinilinda nikiwa tumboni mwa mama, siku yangu ya kuzaliwa ilipofika nikawasili salama. Ee Bwana, pokea sifa zangu.
Sifu jina lako, wimbo wa kusifu na kukuabudu wewe. Safari ndefu umenileta, nikumbukapo nilikotoka. Nisingekuwa nilivyo, isingekuwa wewe Bwana, acha nishukuru. Asante, asante Mungu wangu. Ipaza sauti yangu, nikiimba, nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa, Bwana, jina lako liinuliwe juu. Ipaza sauti yangu, nikiimba, nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa, Bwana, jina lako liinuliwe juu.
Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi. Unasikiliza Baraton FM.
Ipo siku nitaleta sifa kamili kwako, sifa zisizo kama za uko duniani, maana sifa za uko duniani zina kasoro nyingi nyingi sana. Siku nitatolewa hapa duniani, siku nitasimama mbele zako Bwana, sitakuwa na kinyongo tena, nitasimama kwa ujasiri, ulimi wangu na maneno yake yote yatakuwa yametakasika. Ajabu, nitaimba ajabu. Ipaza sauti yangu, nikiimba, nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa, Jina lako liinuliwe juu. Ipaza sauti yangu, nikiimba, nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa, Jina lako liinuliwe juu. Ipaza sauti yangu, nikiimba, nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa, Jina lako liinuliwe juu.
Ulikonitoa mimi ni mbali sana, acha niimbe nikushukuru. Sikuwa hivi, ni kwa neema yako, pokea sifa, e Bwana wangu.
Unaniepusha Bwana magonjwa, ajali, vita, sina cha kukulipa e Bwana wangu. Sikuwa hivi, ni kwa neema yako Bwana, pokea sifa e Bwana wangu.
Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie. Na Nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie.
Nitasimulia Bwana matendo yako makuu ulonitendea.
Maishani mwangu. Ni mengi na kukosea, huniachi Bwana, pendo
Bwana, pendo lako ladumu kwangu.
Nitasimulia Bwana matendo yako makuu ulonitendea maishani mwangu. Asante Bwana, asante Mungu wangu, shukrani heshima zikurudie.
Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie. Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie.
Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi. Unasikiliza Baraton FM.
Najitoa kwako Bwana, naomba unitumie
tumie kama upendavyo siku zote.
zote, na niwavute wengi wakuone wewe, waokolewe toka dhambini.
Najitoa kwako Bwana, naomba unitumie kama upendavyo siku zote, na niwavute wengi wakuone wewe, waokolewe toka dhambini.
Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu.
Vibao moto moto, mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, muziki wa Kiafrika, vibao vya hivi punde na kumbukumbu bora zaidi. Unasikiliza Baraton FM.
Asante kwa kusikiliza Baraton FM, mziki wako, chaguo lako.
Radio bora zaidi.
Alfajiri na mapema ya kwanza ya juma, Mariamu mama yake na Magdalena waenda angalia kaburi, hayumo kafufuka. Waenda angalia kaburi, hayumo kafufuka. Imbeni wote kwa ushindi, ameshafufuka.
Msikilizaji, item safi nakwambia.
Tangazeni habari hizi, Masihi kafufuka. Imbeni wote kwa ushindi, ameshafufuka. Tangazeni habari hizi, Masihi kafufuka.
Msikilizaji, salia na Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kukubariki sana na napozidi kuweza kumaliza awamu hii ya pili. Tunakuja karibu katika awamu ile ya mwisho msikilizaji, ya kitulizo kamili jamani. Hapa ndipo tunapata kuweza kuwakaribisha wote. Kama unapata kuweza kujoin hii msikilizaji, kisha ingia pale kwenye simu yako jamani, fika pale katika mtandao uweze kupata kuweza kubarikiwa na mziki mtamu wa wana LBT jamani msikilizaji, wana The Light Bearers kutoka maeneo ya Tanzania msikilizaji. Mungu aweze kukubariki sana.
Hivi sasa Mungu anatupa tumaini kupitia neno lake. Amesema hatatuacha hadi mwisho wa dahari.
Ninaamini ya kwamba katika maisha yetu tumepitia milango mbalimbali na hatua mbalimbali za maisha. Safari ya maisha inahitaji kufanya maamuzi katika maisha.
Kama amenyamaza, anasema ya kwamba keep on, keep on, usiweze kukata tamaa.
Baraton FM. Unasikiliza 103.9. Barikiwa.
Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huko chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huko chakula kweli duni? Hawana subira ya kustahimili magumu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu. Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumi wa kushiba wale wa Moabu, piga hesabu mara mbili. Tutaweza imbaje wimbo wa kifalme kule ugenini? Haiwezekani. Bethlehemu mimi sitoki. Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumi wa kushiba wale wa Moabu, piga hesabu mara mbili. Tutaweza imbaje wimbo wa kifalme kule ugenini? Haiwezekani. Bethlehemu mimi sitoki. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu.
Baraton FM.
Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu.
Radio Baraton ni radio bora zaidi.
Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri si nyumbani kwetu.
Mwangaza.
Tumaini la kikali tatimilika wakati Yesu akionekana.
Mwangaza.
Mungu si binadamu, hana uongo.
Mwangaza.
Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo. Hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo.
Mwangaza.
Msikilizaji, ndio hivyo mambo sasa.
Wewe nilikwambia utafute mjazo pale kwenye simu jamani, weka ya kutosha. Manake leo ni kuweza kutazama mambo haya live live ndani ya kipindi bora zaidi, kipindi cha Mwangaza hapa hewani. Kumbe unasemanga kaka Brian M anaelewa hii maneno. Sasa niko na watu wanaitwa kutoka maeneo ya Tanzania. Sasa kumbe wao ndio wanakaelewa vizuri sasa. Unasemanga watu wangu wa Kenya, timu Vikanyagi, sikieni siku ya leo na wahakikishia. Pia hata kuna wengine pia wanajuanga. Even though yao ni chini ya maji. Naona mwalimu Lili leo amefreeze na ndio ananitishianga hapa. Ongea leo, sema ongea leo bwana.
Leo siwezi ongea sana.
Kwa nini bwana? Ongea. Mbona?
Cha kwanza, Kiswahili changu leo ni kibovu. Leo tu mtanisamehea. Cha pili
Na cha tatu.
na cha tatu.
Endelea, endelea, endelea.
Vikanyagi hata leo nimeshindwa pia.
Hatua moja, hatua mbili.
Yes.
Mbele mbele. Ai jamani. Nilisikia na sikuona wanaume wakifanya maneno.
Walifanya?
Wapi? Mimi sikuona.
Niliwaona.
Ulishuhudia?
Nilishuhudia.
Walifanya vinapaswa kufanywa ama tuwajaribie saizi yao?
Niliwaona.
Oh, sawa.
Nikiwa nimewaona, hakikisha tu pia mimi hata wewe tu umewaona.
Asante sana msikilizaji, ningependa tu kuweza kupata kuweza kuchukua comment za kwako pale katika mtandao. Alafu kama kuna item ungependa tuweze kupata kuletea hapa hewani na wana The Light Bearers, msikilizaji, wakati ndio huu. Tuko na Nico, anasema Nico Locked kutoka maeneo ya Captel. Welcome to our field and have good preparation day my guys from the TZ. Barikiweni sana. Pia tuko na Maureen anasema Nico Locked nikiwa maeneo ya Masaba kule. Anasema niko locked nikiwa maeneo ya Masaba kule na wapata kwa njia nzuri iliyo nzuri kabisa. Wasalimie sana wana Light Bearers na Mungu azidi kuwabariki. Yani leo mimi nikutangaza ni baraka za watu. Mungu wangu bwana kaka Brian MC hata umkumbuke bwana. Tuko na Kipruto Masomo anasema pamoja kutoka maeneo ya Kipsiro Lavington tuko pamoja. Tuko na Jepleting Mail anasema greetings kaka Brian M, following live from Barasi. Salamia wana Light Bearers from TZ. Leo watu leo na TZ leo. Pia tuko na Masi Jepkoski anasema hello hello kaka Brian M, ni Mama Quincy following live from Kapsabet. Salamia sana wana Light Bearers from Tanzania. Wabarikiwe sana, napenda wimbo wao wa sifa. Be blessed. Asante sana. Mwalimu ulifika pale?
Nimefika.
Mtandao wako hausemi kitu jamani bwana.
Mtandao wangu umekwama kidogo.
Kwa sababu ni simu ya pesa kidogo.
Ay, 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 ya.
Pole pole bwana, pole pole pole.
Uko sure si net ya kwako hii?
Mimi mtandao yangu iko salama jamani. Nilikwambia jamani nunua simu bwana.
Itabidi mmenichangia.
Tuitishe mchango. Nitakutafutia chief guest. Na wageni wa kwanza wanaweza kuwa wa Tanzania kwa sababu kule kwao mamilioni ni nyingi.
Sawa.
Ni nyingi, ni nyingi sana sana msikilizaji. Basi mwalimu yuko wapi? Bado sijamalizana na wewe. Naomba tuweze kuja tufanye sehemu ya mwisho alafu tutakuwa napata kuweza kusikia pia kutoka kwa wengine pale. Msikilizaji, ni kuweza kubarikiwa hapa ndani ya mitabendi ya Baraton FM hapa siku ya leo. Leo tuna the wonder, tuna watu wa kipekee wanajiita wana light. Unajua tumezoea lighthouse eh? Wana light bearers.
Light bearers.
Oh, light bearers kutoka maeneo kule ya Tanzania kule. Halafu mwalimu, sijakwambia hii. Unajua Watanzania wako na majina fani fani kidogo. Kuna makabila yao ya Kitanzania. Kuna sijui nakumbuka sijui mawili, Wasange na Wasukuma. Aisha wangekuwa na watu kama kina Wakabech pale. Wakina wa Managu pale, lakini wako na Wasukuma bwana. Jamani, watakuwa wanatueleza, je, tuko na Wasukuma miongoni mwenu? Oh, nyinyi akina nani?
Kuna Wajita, kuna Wasukuma,
Wacha mwalimu sasa nikuweke utuambie mambo live live. Kuna
tunao Wasukuma, tunao Wajaluo hapa.
Wasukuma. Yaani Wasukuma ni ile.
Wajaluo.
Wapo.
Ngoja ngoja mwalimu, usiende kwa haraka, naomba uende polepole.
Naam. Sawa sawa.
Watu Wajaluo wanafanya nini Tanzania? Kwa sababu hawezi niambia kule kuna dala.
Unajua
Mwalimu, lili kuna dala kule Tanzania kweli?
Hebu atatuambia.
Na omena kule, alafu na ombuta. Aya, wanafanya nini Tanzania?
Wajaluo ni taifa kubwa sana. Wako Kenya, wako Tanzania, wako kule nchini Uganda. Yaani Wajaluo wameenea kila sehemu.
Lakini acha tuulize swali hii. Na je, Wakisii wako kule Dar es Salaam kule?
Wakisii tuna watu ambao wanakaribiana kama Wakisii, sisi tunawaita Wakuria.
Wakisi. Wakuria. Oh, wao ni Wakisii kweli.
Yaani hao wakiongea wanaelewana kabisa. Ndio.
Kwa hivyo kuna Wakuria Tanzania na pia wapo Kenya.
Tunao Wakuria. Na hapa kwa Light Bearers
Lakini najua pahali wewe unatoka hakuna watu wa kwenu kule Tanzania.
Wakikuyu wako kila mahali.
Tuulize, Wakikuyu wako Tanzania? Hallelujah, I knew it, I knew it. Hawapo, hawapo. Mwalimu Lili, leo kuna ka surprise leo ni kuweza kubarikiwa tu ndani hapa ya mitabeli ya 103.9. Basi kiongozi wenu wa anayesimamia masuala ya kiroho yuko wapi kwenye kundi hili? Yupo?
yupo.
Naomba njoo, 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 keti somewhere pale tuweze kupata kufanya mazungumzo, uweze kutueleza mawili matatu, alafu nije kwa mwalimu tuweze kupata kuweza kujua maneno sasa. Msikilizaji, ni kuweza kubarikiwa hapa ndani ya Mitabendi. Pia tuko na anajiita Keith Kipkoech anasema following live from Eldoret areas. Asante sana. Pia tuko na hii tumekucha kusoma.
Moses Isaac anasema hello wakuu pamoja, big up kwa hiyo kwaya.
Anasema vipi?
Hey, hii ni Kiswahili sasa ya Wakenya. Anasema I love the songs, zimetulia sana.
Zimetulia. Na mimi nimezoea kelele jamani. Nimezoea kelele na mdundo, nisiposikia du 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 jamani, hapo sioni kama nabarikiwa zaidi. Lakini hawa yao msikilizaji, iko na sehemu nyingine, yani wanasema muziki unaoingia kutoka inasema inakufanya uncomfortable. Hajua mwalimu Lili, kuna changamoto na muziki wa Sabato. Wasabato muziki yao iko na shida moja. Yaani ikikupata inakufanya unakuwa uncomfortable.
Ebu explain.
Inakufanya unakuwa uncomfortable. Kwa njia gani? Ukisikia for example hiyo kitalu hiyo, hata kama mtu ni mgeni hajaisikia wimbo kama huo, lakini ukiona jinsi watu wanavyoimba inakupatia pia mvuto. Maana mtu ameanza kutingiza mkono mkono pale, mguu mguu pale, halafu kuna kwa muda hivi unaona anaanza kumatch ile song pole pole. Ni kwa sababu muziki jamani una nguvu, muziki inapata kuweza kubariki sana. Basi mwalimu,
Naam.
niweze kuzungumza na kiongozi wetu hapa.
Sawa sawa.
Ndugu, hujambo?
Sijambo, sijambo.
Basi waitwa nani?
Kwa majina ni Pray Mshana. Pray God Mshana.
Pray God Mshana.
Yes.
Ni jina la kitambulisho.
Yeah.
Sawa sawa. Sante langu ni Brian Mobegi, lakini lako ni
Pray God Mshana.
Wa jamani, hey, sawa sawa. Basi karibu sana kwenye mitabendi ya Baraton FM. Basi waimba sauti gani kwenye kwaya hii?
Asante. Ya tatu.
Basi tumepata mwenyewe sasa.
Ni wa kujaza.
Ile wimbo unapendanga ni gani? Najua leo mimi ndio kusema hii maneno.
Ya kwaya yao ama yao walishaimba.
Yao tu yao. Walishaimba. Sasa rudie tena tu, bado hakuna shida.
Ilikuwa Inua Macho.
Inua Macho. Aya mwalimu, twende Inua Macho. Ubeti wa kwanza itakuwa sawa sawa, itakuwa vizuri kabisa. Tujaribu tu. Na kama wewe ni mtu wa utani tutajua siku ya leo. Na uzuri mwalimu yuko hapa na ataweza kusahisha mtihani.
Sawa sawa.
Aya, twende twende.
Inua macho yako juu utazame angani. Je, waweza kueleza ubunifu wake Mungu? Ni ajabu sana mikono yake, jua liangazalo mchana.
Sawa sawa sawa. Wachia hapo. Unafanya wengine tukue na wivu hapa bwana. Unafanya wengine tuhisi ni kama hatujui kuimba. Alafu nasikia mwalimu Kiswahili cha Watanzania kuna lazima waweke kitu kama hiyo. Kama umesikia vizuri?
Nimesikia.
Umesikia vizuri? Yaani wasipomaliza hiyo kitu hiyo ni kama mambo yao haijakuwa complete. Haya, weka inaitwa chorus kwa Kiswahili.
Chorus.
Chorus.
Au kiitikio.
Kibwagizo, kiitikio.
Okay. Kiitikio kwa hiyo wimbo tu. Assume uko peke yako unatuimbia, sisi watu tunasema tu amen. Washiriki si mtasema amen? Haya, wako tayari. Kazi kwako sasa.
Moyo wangu.
Ndio hiyo, ndio hiyo jamani. Msikilizaji, nakujanga ikiwa tamu hivyo sasa.
Sasa hii ni kama inahitaji soprano awe, kwa sababu sisi ni kama tuna tena ni kama tuna.
Haya, nani anakaa kuimba soprano vizuri?
Lucy yuko wapi?
Lucy, Lucy njoo, Lucy njoo. Lucy njoo.
Moyo wangu, njoo imbe moyo wangu.
Leo Lucy kuja uimbe moyo wako. Njoo uimbe moyo wako. Oh, alafu mwalimu wangu atakuwa anarejea pale. Yaani msikilizaji, leo tunafanya leo testing. Unajua nimekuwa nikiwasikia wakiimba kwenye kanisa la Baraton na kanisa la chuo kikuu. Jamani kweli wanaimba vizuri kule kwenye mimbari kule jamani, wanaimba vizuri sana. Lakini leo tumeweza kuwapata leo katika mitabendi yetu ya Baraton FM tuweze kupata kuweza kubarikiwa nao. Pia tuko na huyo anasema Isaac Adrian anasema huyo jamaa anaimba sawa sawa. Kipruto Masai anasema ai iko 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 iko. Quincy anasema namna gani? Ehe. Oh jamani. Haya dada Lucy, karibu sana. Hujambo?
Sijambo.
Kiswahili cha Kitanzania leo ndalala leo ndani ya gunia leo.
Leo tumepigwa 10-0.
Leo mimi leo hata nikilala na gambut leo tusisumbuane na mtu. Maanake leo nimepatana leo na wenye Kiswahili sasa. Karibu sana.
Asante.
Waitwa nani kwa majina kikamilifu?
Kwa majina naitwa Lucy Peter Mtobi. Lucy Peter Mtobi.
Sauti yako inakuwa yenye upole hivyo. Wana Light Bearers anaimbanga na upole hivyo? Hapana. Sasa ongea vile unaongeanga sasa. Ni uongo? Aya, dada Lucy.
Abe.
Umesikia venye ameitikia?
Unajua hey, yani sisi wa Kenya jamani tuko vile. Sasa wao wanaitikia abe. Hey! Hey. Wewe unaitwa nani wewe?
Mimi nitachoma nikisema. Nitabani.
Wow, tunapata kuweza kubarikiwa. Basi Mungu aweze kuwabariki. Basi mwalimu, ni mikakati gani mmepanga wewe nyinyi kama wana Light Bearers? Ni muda upi mnatumia kuweza kupata kuchambua Biblia? Wakati mwalimu wangu anapokuja.
Sawa, tuna utaratibu kama ufuatavyo.
Naam.
Kila siku asubuhi tunapata somo yes, kupitia simu zetu WhatsApp.
Kila siku. Kila siku.
Tuna grupu ambalo tuna share somo la asubuhi, kwa hiyo wote tunakuwa tukipata somo. Lakini kila tunapokutana mazoezi tunaanza na kusoma maandiko, then baada hapo mwalimu anaanza kufundisha.
Muda upi mnatumia kuweza kusoma maandiko?
Kabla tujaanza mazoezi ya uimbaji, tunapata muda wa kusoma maandiko.
Dakika kama ngapi hivi sasa?
Almost kama dakika 30, 20 hapo.
Wow.
Yes.
Ndipo mnafanya kabla kuweza kuanza mazoezi ya kuweza kuanza uimbaji.
Yes. Yes.
Alafu baadaye yule ambaye anapata kuweza kuongoza hiyo siku ni mtu mmoja ama kuna umepanga ratiba ya kila mtu kwenye kwaya?
Kila mtu anashiriki.
Kila mtu kwenye kwaya.
Yes.
Alafu kisha atakapomaliza kuweza kupata kutoa sehemu ya kwake ama kuweza kupata kumaliza kuwasilisha, baadaye wanachama au wanaruhusiwa kuweza kupata kuweza kuchangia kwa dakika ngapi?
Yes. Almost inakuwa ndani ya hiyo nusu saa, 30 minutes, yeah, sure. Yeah. Yeah.
Wow. Basi na kwenye kwaya hii, je, uchambuzi huu unapata kuweza kusaidia wale wengine pia kuweza kukua kiroho?
Yeah.
Ni mikakati gani umeweka kama kiongozi kuweza kuhakikisha kuwa kila mmoja kwenye kwaya anapaswa kuweza kuwa kiroho?
Kwanza ni kushiriki kila mmoja, kama nilivyosema kabla, kwa kila mmoja ni lazima ashiriki kuandaa na kutoa somo mbele ya waimbaji kwa pamoja. Yes, lakini kuchangia hiyo nayo pia inatusaidia kila mmoja kukua kiroho, kwa sababu kila mmoja ana idea yake. Kwa hiyo tunavyochangia pamoja tunapata kitu cha kutujenga zaidi kiroho.
Wow. Basi na niulize tu, mnatumia muda upi kwa mazoezi?
Tuna siku 3 kwa ajili ya mazoezi. Jumamosi inatokea kama tukipata muda tunafanya mazoezi, lakini siku ambazo tunafanya mazoezi ni Jumapili, Jumanne na Alhamisi.
Za mazoezi hizo zote?
Yes.
Hizo ni nyingi bwana. Amunanga hiyo wakati mnanga madarasa ama kazi za kipekee?
Uzuri ni kwamba tunaanza mazoezi jioni ambako watu wengi tayari wameshatoka mazoezi. Hizi weekly day Jumanne na Alhamisi. Mazoezi tunaanza saa 10 mpaka saa 12 jioni.
Ni muda ambao watu wengi wameshatoka, either kama ni wanafunzi wametoka shule au wametoka vyuo, I mean, au ni wafanyakazi wameshatoka makazini. Yes.
Sasa nyinyi mnanga watu wa usiku, nyinyi watu wa Light Bearers, mnanga watchman pale, kwa sababu mnasema ningekuwa watchman hiyo masani ya kazi bwana.
Hapana.
Yenyewe kweli. Mwalimu umesikia?
Nimesikia.
Kwa kunanga watchman, hawa ni watu ambao ni wanafunzi na wafanyikazi peke yake. Kutoka maeneo ya Light Bearers.
Mimi nataka kujua nini ambacho kimewaweka kwa huu muda wote ambao tumekuwa tukiwasikia, wamekuwa wakituhubiria.
Yes.
What has kept you together? Na kwaya isiweze kufa ama kuisha, manake ni mingi nyingi ambazo tumeona zimekufa.
Wanaanza vizuri kama moto wa msukosuko, wanashika, nyimbo zao zinakimbia kimbia zinakimbia zinakimbia, baada ya muda unasikia wamezimika tu mara hiyo hiyo.
Alafu tu mara tu hatuwasikii.
Wana ile moto ya kuchoma nyasi ile inawaka, baada ya muda inazima. Basi hii miaka 12, ni miaka 13 mpaka sasa.
Yeah.
Nini imewaweka pamoja mwalimu?
Ni kuweka utume kwanza. Tumejifunza kwamba kuweka mbele yetu, kila mtu anajua, kila mwimbaji anayeingia Light Bearers anajua kwamba amekuja kwa kazi ya utume. So ndani ya utume kuna ethics za utume. Kiburi, tabia za kutosikiliza, kujisikia, kujiinua ni vitu ambavyo tunavizungumzia sana, kuvicut down kwa kadri tuwezavyo.
Hey, we, lakini hiyo Kenya hiyo. Hey.
Ngumu.
Na utii, kwamba tukiweka ratiba za mazoezi lazima zifuatwe.
Ehe.
Na tukifanikiwa tukaimba vizuri popote pale, huwa tunasema utukufu na sifa ni kwa Bwana.
Hauwezi ukasema hilo ni wimbo la kwangu.
Haiwezekani.
Hiyo ni Kiswahili kibaya. Ni Kiswahili kizuri. Huo sasa.
Huo ni wimbo.
Huo ni wimbo wangu. Yaani kama sio mimi. Yaani kule Tanzania, unataka kuniambia kule Tanzania mwalimu wangu hamna the principle of I, yani mimi kama sio mimi.
Yaani sisi Light Bearers ndio ni kitu ambacho haturuhusu kabisa. Hatuna star, hatuna sijui nani ndio yeye, kama kwa sababu yeye hayupo hatuwezi kuimba, hilo halifanyi kazi katika utume wetu. Tunawafundisha wote kuimba pamoja.
Wow.
Hakuna anayejua kuzidi mwingine.
Ehe.
Yaani wote tuko sawa. Na solo si ya mtu mmoja kwamba hiyo solo ni ya fulani, maana kesha ataolewa alafu tunawacha kuimba. Haiwezekani.
Okay.
Kwa hivyo tunakuwa na usawa wote hawa. Ukimwambia kuimba solo yote ambayo tunaimba Light Bearers, sauti ya kwanza wote wanaweza kaimba.
Hey.
That's nice.
Ili hata ikitokea kwamba kuna tatizo la kinidhamu tunamsimamisha, lakini hata akisimama ule wimbo
Kwanza.
Solo yake iko.
unaendelea kuimbwa na watu wengine. Yeah. Sasa hiyo inatusaidia.
Hey. Ngoja kwanza mwalimu, hapo unaenda mbio bwana. Sasa sisi wa Kenya hatujuangi hiyo, sisi tunajuanga kama ni yangu ni yangu.
Ni yangu.
Oh.
Kama ni kupiga ni mimi napata kuweza kushine.
Kama hayupo hiyo siku, hiyo wimbo hatuwezi imba.
Kama yupo hiyo siku mwalimu, sasa tukupange vizuri sasa sisi hapa Kenya.
Aise, poleni sana.
Kama hiyo siku haupo,
Huu wimbo hatuwezi tukauimba.
hatuimbi hiyo wimbo.
Aise, poleni sana. Ni ugonjwa mbaya sana huo.
Lakini tunakuwa at least
Bwana asifiwe.
We have
tutajifunza kutoka kwenye wa Tanzania.
Bwana asifiwe.
learned.
Yes.
Leo tumejifunza kitu.
Tumesoma.
Yeah.
Sasa wasikilizaji wangu sikia, kule nje jamani, wewe kama unapiganga solo jamani, kuanzia leo jua kuna replacement yako. Replacement yako yuko.
Ukicheza cheza tu hivi. Ai.
Jua tu msikilizaji, replacement yako yupo na kuna wengine wanaweza kuimba hata zaidi ya wewe.
Kabisa kabisa.
Hapo mwalimu nasisitiza kabisa bwana.
Kabisa.
Wow.
Ndio.
Halafu pia jambo lingine. Basi mbona wewe umetunga nyimbo ngapi hasa zile zilizoimba kwenye Light Bearers?
Lydia.
Lydia yuko wapi?
Lydia huyu hapo.
Ni kama Lydia ndiye anajua kila kitu.
Lydia tumeimba naye muda mrefu sana.
Ehe.
Yeah. So at times ananikumbusha mwalimu wimbo fulani, wimbo fulani, kwa sababu tumejifunza nyimbo nyingi sana pamoja naye.
Ehe. Wow, kwa hii kazi ya kuwa mwalimu umekuwa mwalimu kwa muda upi?
Ndani ya Light Bearers tangu day one.
Yes. Day one ni miaka mingapi sasa?
Ni miaka almost 13 sasa.
13 tangu kwa hii ilipoanza.
Yes. Ndio. Lakini humu ndani ya Light Bearers still tunazalisha walimu. Na hapa nilipo wapo.
Wangapi hivi?
Ambao wanaweza kabisa kuwa walimu. Simameni jamani, Walimu wenzangu jamani, msije kudhani kwamba
Walimu simameni jamani. Kuna mmoja alikuwa Mwalimu Lili.
walimu wapo kabisa.
Nilikuwa nimeona mmoja. Nilikuwa nimemuona lakini huenda alipotea. Walimu simameni.
Walimu jamani, walimu. Mwalimu ambapo mwalimu Bone, wapo walimu. Yeah. Tuna groom walimu na tunatamani sana wajifunze na wengine wabaki kule kanisani.
Wow. Wow.
Na ndio maana nyimbo ninazosikia si zote nimetunga Mwalimu Fred, no. Wametunga hawa wengi zingine. Sasa mimi kazi yangu kama Mwalimu Fred ni kuona kwamba tunazi rearrange ziwe na ladha fulani hivi, test ya LB.
Wow.
Lakini watunzi ni hao na wanazifundisha wao, na mimi nikisaidiana nao.
Hata wa binti pia yule binti ni mwalimu.
Wote hao wote ni walimu.
Asante, asanteni kwa kuwa walimu, Mungu aweze kuwabariki.
Kweli kabisa.
Basi mwalimu, nina swali moja, na hili swali linakata cross kila mwimbaji yote ambaye anayenisikia siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kuna nyimbo ambazo zikitungwa zinachukua muda, zinakuwa tamu kweli.
Ndio.
Tunazienjoy hapa kwenye kipindi, tunazitumia kubariki watu wengine.
Yeah.
Lakini baada ya muda wimbo huo, baada ya miezi miwili, kama sio mwezi mmoja na nusu, ladha inapotea, tunaitupa kule kwenye kule chini chini kule.
Kabisa.
Lakini kuna zile ambazo zilipata kutungwa na hadi wa leo tukiziimba zinakaa mpya.
Ndio.
Je, changamoto iko wapi katika utunzi au kuimba au kuweka sauti? Mwalimu, nipange sasa.
Nadhani kuna couple of things there ambazo zinafanya nyimbo zingine zije zinakuja kama mvua, alafu zinapotea. At times ni namna zinavyoandaliwa. Unajua kutunga wimbo ukitaka labda wewe uonekane kwamba ni mtunzi mzuri, ina maana Kristo ameweka pembeni.
Yes.
Utaonekana kwa kipindi fulani alafu utapotea.
Kweli.
Lakini kama mtunzi ametuliza akili, msomi wa maandiko matakatifu, na anatunga wimbo kwa maombi na kwa unyenyekevu mkubwa kwamba ili yeye asionekane bali Kristo aonekane katika ule wimbo.
Naam.
Hizo nyimbo nimegundua kwa experience nilionayo kwamba huwa hazipotei, zinaendelea kuwepo na zinakuwa baraka kwa miaka na miaka.
Wow.
Na zile ambazo zinapotea ujue either kuna tatizo fulani kwenye utunzi. Yeah.
Sasa mwalimu, unanieleza changamoto ni katika utunzi.
Like ni kama utunzi ule, maandalizi ya wimbo ule,
Hapo ndio tunaweza kuangalia kweli tatizo linapatikana pale.
kuna shida fulani.
Wow.
Yes.
Kama kuna hawa waimbaji ambao wamekuwa wakiimba nyimbo za Kristo kama kina Crosby wale na wale wengine, walitunga nyimbo ambazo tukiimba hata siku za leo bado ni tamu.
Yeah. Bado ni tamu.
Halafu hivi majuzi tukitunga sisi wimbo inaenda inaenda, baada ya muda inapotea.
Yeah. Nyimbo nyingi sana siku hizi za vijana wanatunga nyimbo za excitement, za kuentertain watu wengine.
Inakuja sasa.
Yani hizo nyimbo zinakuwa na changamoto fulani. Zitakuwepo lakini kwa muda fulani alafu na hizi zikapotea.
Wow.
Yeah.
Asante. Kuna mwimbaji wenyu ambaye ni solo artist anajiita Kala. Kala yupo?
Kala hakuja.
Yaani mlikuja bila watu wa kupiga solo? Jamani, jamani. Yaani nilijua leo nilipopokea habari hii ndakuwa ndapata wana Light Bearers hapa, nikajua ndampata mtu anaitwa Happiness, na huyo Kala ni Kala wa something wa Kala, niliandika jina hapa, anaitwa Kala
Lakini yeah. Ni Kala Manigi.
Kafwimbwa.
Kafwimbwa. Kafwimba.
Kafuimba. Hayupo.
Yeah, ni mwanafunzi wa chuo.
Oh.
So iko kwenye sehemu zake za kumalizia chuo.
Wow.
Wanakuwa very very tight.
Wow, ni asante basi, tunashukuru.
Yes.
Basi mwalimu, ulikuwa unatueleza hasa tatizo hili la uimbaji.
Yeah.
Na mbona basi waimbaji wengi nyimbo zao kuna wakati zinaenda ni kama tunaanza kuegemea mtazamo wa dunia.
Yeah.
Tulikuwa wasabato vizuri, tunaimba vizuri, tukiimba pahali tunaambiwa amina, sifa na utukufu zinaenda kwa Mungu, lakini kuna pahali tunaanza kutoka katika vigezo vyetu vya wasabato tunakwenda katika sehemu ya kuweza kuimba kama watu wa dunia.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tatizo linaingilia wapi sasa?
Utandawazi huu umekuja, so walimu wengine anasikiliza muziki fulani, ma artists fulani ambao Labda wamekamata dunia, akapenda kitu fulani na akatamani atransfer hicho hicho aekwe katika nyimbo zetu za Injili. Zipo za hivyo, na kama nilivyosema, hizo huwa hazikai kwa muda mrefu. Mwalimu akiwa na artist ambaye anamtamani duniani huko, vitu fulani ambavyo amevipenda, akataka kuleta katika Injili, in most cases hawajafaulu. Itakuwepo, ita excite vijana for instance for a period of maybe wimbo unatoka wiki mbili tatu, mwezi, alafu baada ya muda unapotea.
Wow.
Unapotea.
Tunashukuru sana sana kuweza kupata kuweza kujiunga naye.
Yeah.
Mwalimu, sijui kama una swali, alafu tuwape nafasi waweze kutubariki na huenda nyimbo mbili kama sio tatu, ili tuweze kupata kumpatia msikilizaji nafasi. Watakapoimba msikilizaji wimbo mmoja, ataweza kupa nafasi ya kuweza kupiga simu hapa hewani. Huenda ungependa kusema jambo, kuweza kuwashukuru msikilizaji, huenda ungependa kuweza kuuliza swali. Jamani, wakati ndio huu. Wanatupatia item ambayo inaitwa Tumaini Letu, ambayo mtu amekwisha kuweza kurequest pale katika mtandao ipate kuweza kubariki wasikilizaji.
Oh.
Kuna msikilizaji akapata kuweza kuomba Tumaini Letu.
Au wajuzi ambao tumewimba.
Oh, ni wajuzi?
Okay. Tumewimba just recently after kupata changamoto ya msiba.
Oh, 2 weeks. Kweli.
Yeah, ndio tukaimba kuhusu tumaini la Mkristo yote ambaye anamwamini kwamba hata kama tutakufa lakini kuna tumaini.
Naam. Asante.
Yes.
So, karibuni sana.
Haya jamani, sogeni tuimbe tumaini letu.
Jamani sogeni. Leo nafunza Kiswahili. Jamani sogeni.
Jamani. Yeah.
Ni kweli kweli amelala, amelala, yuko kimya, hasemi tena. Ni ngumu kuamini, amelala bado mapema.
Msikilizaji, item safi kabisa amepata kuweza kuletwa hewani na wana The Lighthouse Ministers. Msikilizaji, ni wimbo ambao ulipata kuweza kutoka juzi hivi majuzi tu, wiki mbili hazijapata kuweza kuisha kwa ajili ya kuweza kumpoteza huenda mmoja wao, lakini tunashukuru kwa kuweza kutubariki na wimbo huu wa kuweza kutupatia tumaini. Msikilizaji, barikiwa sana. Nambari zangu ziko wazi 07 msikilizaji 33223346 ama ukipenda 0796500400 ziko wazi. Ungependa kuzungumza na wana The Light, kwa wana the Light Bearers, msikilizaji, wakati ndio huu. Useme kaka Brian Emma hakunipa nafasi jamani. Nambari zangu ziko wazi, wewe ungependa kupiga simu sasa hivi, itakuwa ni vyema kabisa kuweza kupata kupokea simu ya kwako ninapoona comments zinapoingia ingia hapa katika mtandao. Tuko na huyu anajiita namna gani? Acha niweze kusoma ujumbe wa mwenzangu hapa. Tuko na huyu anajiita Bethuel. Nawapata nilikucha kusoma hii. Anasema sauti hizo zibarikiwe sana, Mungu awazidishie The Light Bearers. Jamani, hata yangu haipo bwana. Yaani tutakutana tu Mande kuna kamtihani jamani. Usiponiambia nilisema nini jamani, nakata simu yako. Tuko na Omwana wa Ruto anasema at Baraton Chesumei Nandi County, following the show, the program live stream. Mungu aweze kuwabariki jamani. Wao tunazidi kuweza kupata kuweza kubarikiwa. Ni kama hamna swali, hamna changizo kutoka kwa wasikilizaji. Huenda kama upo jamani, wakati wa kupiga simu ni sasa hivi, kabla sijaweza kupata kuweza kuhitimisha kipindi hiki, maanake tumefika karibu mwisho kwenye kitulizo kamili ya siku za leo. Tukutakie mibaraka zake Mwenyezi Mungu, na tungependa tutakapokuwa tukimaliza wana The Light Bearers waweze kutuimbia wimbo moja nyimbo mbili hivi za nyimbo za Kristo za kuweza kutubariki, manake leo msikilizaji huwa atapenda kucheza nyimbo za Kristo pale katika mtandao zikufikie. Ndachukua nafasi hii kuweza kumkaribisha huenda mwalimu wao. Unapenda song namba gani mwalimu Lili? Ndio ujue mimi nakuanga mtu ambaye ni rafiki yako. Leo waimbe namba ngapi leo? Usikie kwa sauti zilizokuwa mbichi mbichi msikilizaji, zitakuwa zinakufikia.
Tupe moto uhai.
Hiyo ni ya wazee jamani wewe.
Hiyo ndo napenda sasa.
Unapenda hiyo? All right, sawa. Mimi namba yangu ni ile ile tu moja ile, Kristo wa neema yote. That is the item ambayo nikisikia jamani, usabato unakuwa mwingi sana kuliko ubinafsi. So ningependa kukaribisha mwalimu watupigie hiyo item hapa live on air, alafu kisha tutakuwa tukipata kuweza kumaliza kipindi katika njia iliyopangwa vile vile. Msikilizaji, barikiwa sana. Hii ni Baraton FM. Salia na Mwenyezi Mungu. Kazi kwenu sasa.
80.
80? Ndio.
Tupe moto uhai.
Kulingana sasa nikueleze, unajua wewe hujui, kulingana wa Tanzania nyimbo zetu kwa nambari ziko tofauti na kule.
Kweli? Ni sawa?
Ziko tofauti katika namba.
Nadhani ziko sawa, kuna vitabu vingine tuko sawa pamoja. Yeah.
Sawa.
Okay. Tupe moto. 1, 2, 3, go.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Sana. Kuna ile yangu tu naomba ubeti wa kwanza na wa pili. Kristo wa neema yote.
Kristo wane. Go.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini.
Asante sana. Basi ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kuwapa nafasi muweze kutuma salamu, alafu kiongozi utapata kuweza kuwa wa mwisho kuzungumza kwa ajili ya kuweza kupata kumaliza kipindi hiki. Basi ningependa tu kuweza kuuliza mwalimu wetu hapa swali. Kwenye kikundi hiki nani ndiye ana utani mwingi sana? Taja majina yake.
Josia Samuel.
Josia Samuel. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina pia naitwa Njoroge kwa jina.
Hata wewe ni Mkikuyu jamani?
Ndio hiyo hiyo tu.
Sasa umepata wenzako kutoka maeneo ya Tanzania. Basi karibu sana. Ulisema unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Josia Samuel.
Josia Samuel.
Yeah.
Haya, tuma salamu kutoka Baraton FM hapa Kenya na pale ungependa salamu zako zikwende.
Kwanza salamu zangu kwanza imfikie Mwalimu Fred Kiria popote alipo.
Ehe. Asante. Mwenye yuko hapa.
Yupo hapa.
Asante.
Alafu pia ziwafikie marafiki zetu wote wa Kenya pamoja na sehemu zote ambapo wanatusikiliza. Tunawaambia tunawapenda sana na tunashukuru sana kwa ukaribisho waliotupatia. Tumefurahi sana kuwepo hapa. Mungu awabariki.
Asante.
Yeah.
Na kwa kina dada. Maana unajua wewe ni mtu wa Mungu, sasa utaweza kupata kusema ukweli.
Simuoni. Naona kama ametoka nje.
Ametoka nje.
Delila huyo.
Delilah. Karibu, karibu sana Delilah. Tuma salamu, tuma salamu.
Okay.
Tuma salamu tu.
Mimi ningependa kutuma salamu kwa kiongozi wetu, mkurugenzi wa kwaya The Light Bearers, Waziri Barnabas, lakini pia kwa waimbaji wenzetu wote ambao wamebaki nchini Tanzania pia tunawatumia salamu.
Asante sana. Basi naomba nikuulize swali dada Delilah. Kwenye kwaya hii kwa wanaume, nani anapenda usafi sana? Mpaka hata anatembeaga na kitu cha kupanguza kiatu wakati mwingine kanisani.
Mtua.
Kunaye?
Yupo.
Nani?
Yuko nje.
Ako na bahati, Mungu awe.
Anatembea na begi kabisa.
Kila kitu mpaka hata mafuta
Na mwingine Kala pia, ila tu hajafika.
Oh, baada. Oh, pia hata nawe anatembea na mafuta ya mkono, kuna mafuta ya uso.
Akosi.
Wow, Mungu aweze kuwabariki mwalimu.
Na
Asante. Ungependa kuweza kutoa shukrani za kwako kwa dakika kwa sekunde 30.
okay, kwanza mimi nadhani kwamba kwa niaba ya kanisa letu la chuo kikuu kule Dar es Salaam na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Waziri Barnabas na kwa niaba ya Light Bearers walioko hapa, napenda kutoa shukrani na salamu kwa University of the Baraton University na radio ya Baraton FM.
FM. Wow.
Tunashukuru sana kwa fursa hii ambayo umetupatia kuja kushiriki katika kipindi hiki. Tunawashukuru sana.
Kanisa la chuo kikuu cha Baraton tunawashukuru sana, na nadhani kwamba natuma pia salamu kwa marafiki zetu naye Nairobi Ensembles. Tunawapenda sana. Kuna binti moja anaitwa Imani pale Chep. Tunapenda kuwashukuru sana. Ni watu ambao wanatuconnect kuona kwamba tunakuwa comfortable tunapokuja katika nchi ya Kenya.
Wow.
Yeah, so tunawashukuru sana wa ndugu zetu, marafiki zetu kutoka Kenya kutukumbuka kwamba Light Bearers tunaweza kutoka Tanzania kuja kuwahudumia wa Kenya. Kwa kweli ni baraka mkubwa sana, tunawashukuru sana sana. Salamu zitufike kwa washiriki wote, wachungaji, pasta wetu hapa wa chuo. Tunashukuru sana kwa opportunity hii ambayo mmetupatia kuja kuhudumu katika kanisa hili la wanafunzi, lakini katika jamii yote ya wandugu zetu wa Kenya.
Wow, tunashukuru.
Yeah, na tunawakaribisha Tanzania, Dar es Salaam.
Hey, huko tutafika huko wakati mmoja. Lakini tukiboronga Kiswahili jamani, mtatuelewa.
Mbona huwa tunawaelewa sana? Tunawaelewa sana.
Asante.
Ndio.
Msikilizaji, mwalimu lilisema jambo kwa haraka tu. Muda umekimbia, lakini sema tu.
Mimi nasema tu nimefurahia.
Yes.
Na nadhani pia wewe pahali popote ulipo umeweza kufurahia. Na tupatane tena Monday.
Asante. Oh, asante. Msikilizaji, salia na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, akuongoze, akuhekimishe, akupe nguvu na uwezo. Pia tukutane tena katika siku ya Jumapili pale tutakuwa na wana Kabia Meet Church Choir. Jamani, muweze kujiandaa. Mtaweza kukutana nasi hapa hewani kwenye kipindi cha Safari ya Uimbaji, tuweze kupiga muziki hapa ndani jinsi tumepata kuweza kubarikiwa nawe. Basi kuwa na sabato njema wale ambao wamepata kuweza kuabudu siku ya leo, mkaweze kuwa na siku njema ya kuweza kuswali. Wale wa Jumapili pia muweze kupata kuweza kubarikiwa. Mungu aweze kutubariki sote. Ni Baraton FM, kipindi bora zaidi, kipindi cha Mwangaza. Kaka Brian M hapa na Mwalili. Mungu wetu, asante kwa siku ya leo kwa kutuongoza mpaka tulipoanza mpaka tumekwisha kumaliza. Utubariki katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.